Ambayo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aliwahi kuimba kudai haki ya mfanyabiashara wa Kariakoo aitwaye Ramadhani. Na mimi Sifa Bujuna nimeona ni vyema sana kutumia wimbo huu kudai haki ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mbarikiwa, Mbarikiwa apewe haki yake.
Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake.
Kisa cha Mbarikiwa ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mchungaji Mbarikiwa aliyekombea ni kama ndoto, huwezi amini. Kama ni usajili alishughulikia miaka mingi, safari za Dodoma ili asajiliwe, lakini kimya kubwa kuliko. Mtoto wake wa pekee kauawa, naye kafungwa, na mke wake naye pia anaumwa. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila namna, lakini kimya. Kwa kuwa asemayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyororo wa wanaohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kila mmoja atavuna alichokipanda.
Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake.
Ninajua fika kuwa aliyoyafanya yamemweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mahali alipo na uovu, kwa nguvu alionya, tena alikemea. Kwa manabii nako aligusa, kwa maskofu matapeli aligusa, kwa viongozi wadhalimu aligusa, na wengi wao hawapendi. Wanasema kwani yeye Mbarikiwa ni nani? Hawajui kazi yake kumulika uovu. Haya basi, mimi endeleeni kunichukia, wazeni lolote, lakini Mbarikiwa mpeni haki. Mbarikiwa mpeni haki, nasema Mbarikiwa mpeni haki.
Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake.
Kupitia sakata hili nimejua kuwa Mungu ana safari ndefu kuondoa dhuluma Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiona ndio wajanja, wanataka wawe huru kumwonea kila watakaye, kumuumiza watakaye, na ukiwagusa nasema hutujui. Najua wote wenye namna za uovu wanasema Mbarikiwa hafai kuishi, wanampa majina kila aina, wanamwita mchochezi, wengine wanasema apingana na mamlaka. Niongee ukweli wa moyo, yeye hawezi kuvumilia anapoona uovu. Lidunia lenyewe hili limejaa dhuluma, hata mkimuondoa, lakini ukweli mtabaki nao. Lakini najua baada ya miaka mtamkumbuka kwamba alikuwa kipoza joto. Sawa basi, mimi yangu Lakini Mbarikiwa mpeni haki. Mbarikiwa mpeni haki. Namaliza kwa kusema mpeni haki yake. Nimemaliza.
Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake. Mbarikiwa, mpeni haki yake.
Wimbo huu baada ya sakata hili kuisha, kama itakuwa ni lazima kuufuta na kuutoa watu wasiusikie, nitauondoa, lakini kwa wale watakaobaki nao sitakuwa na jinsi ya kufanya. Lakini kama utatakiwa ubaki kwa ajili ya kumbukumbu ya wengine kujifunza, itakuwa vizuri tu. Kisa cha Ramadhani ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mfanyabiashara wa Kariakoo ni kama ndoto, ni kama filamu. Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kama tutaki wapate shida tuwasamee, lakini huyu mtu wa Mungu tumpe haki yake. Awa tulindane, tuonyane na tusamehane.
Ramadhani apewe haki yake. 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 Ramadhani apewe haki yake.
Najua fika kwamba nifanyacho najiweka kwenye hatari kubwa, kwani kila mahali ninapona uovu lazima nikemee tena nionge. Kwa wanasiasa ninagusa, maaskofu, manabii ninagusa, wawe waimbaji ninagusa, na wengi wao hawapendi. Wanasema kwani wewe Mbarikiwa ni nani? Hawajui kazi nilionayo ni kumulika mahali penye uovu. Nasema Ramadhani apewe haki yake. Unayewaza kufanya lolote juu yangu, fanya, mpeni haki yake. Ramadhani mpeni haki, apewe Ramadhani haki yake.
Ramadhani apewe haki yake. Ramadhani apewe haki yake. Ramadhani apewe haki yake. Ramadhani apewe haki yake. Ramadhani apewe haki yake. Ramadhani apewe haki yake.
Kupitia sakata hili nimejua bado Magufuli ana safari ndefu.
Kuondoa dhuluma Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiita ndio wajanja, wanataka wawe huru kumwonea kila watakaye, kumdhulumu watakaye, na ukiwagusa wanasema hutujui. Najua wote wenye namna za uovu wanasema Mbarikiwa hafai kuishi, wananipa majina ya kila namna, wakisema ni kimbelembele, wengine wanasema huyu anatafuta kiki. Niongee ukweli wa moyo, mimi siwezi kuvumilia ninapona dhuluma. Ni dunia lenyewe hili limejaa dhuluma, hata mkiniondoa, lakini ujumbe mtabaki nao. Lakini najua baada ya miaka mtanikumbuka kwamba nilikuwa kipoza joto. Haya basi, mimi endeleeni kunichukia, wazeni lolote, lakini Ramadhani mpeni haki. Ramadhani apewe haki yake, ila Ramadhani namaliza, mpeni haki. Nimemaliza.
Ramadhani apewe haki yake.
Kama semayo ni kweli, Ramadhani apewe haki yake.
Ramadhani
Mimi Mbarikiwa
apewe haki
kwa yote
Ramadhani
ambayo inaonekana nikigusa uovu, waovu mnaona ninawakosesha raha. Mimi wazeni lolote, najua kabisa haki yenyewe ya kuhubiri ni kwa neema tu na Mungu tunaendelea kuhubiri, lakini kwa mujibu wa haki ya hii dunia, nani wana sifa ya kuhubiri? Hatustahili. Lakini sina sadaka nyingine yoyote niwezayo kumpa Mungu kwa kunirudisha kutoka mautini. Alisema sadaka nitakayomtolea kila penye dhuluma, kila penye uonevu, nikaongee kwa niaba yake. Najua Ramadhani sio Mkristo, lakini utu ulikuweko kabla dini zetu.